Movie haijafa na Bongo Movie haiwezi kufa. Watakufa wana Bongo Movie, lakini Bongo Movie itaendelea kuwepo. Kwa sababu hata sisi tumeikuta, na historia ya filamu Tanzania imeanza mwaka 1930. Mimi hata sijazaliwa, hata mamangu mzazi hajazaliwa. Watu wanaigiza. Mpaka leo tumefika, mpaka sisi tunaigiza. Kwa hiyo niseme tu kwamba Bongo Movie ipo na itaendelea kuwepo. Lakini nizungumzie issue ya tuzo za sinema zetu. Uwepo wa tuzo katika tasnia ya filamu ni jambo la msingi sana. Uwepo wa tuzo ni jambo la muhimu sana. Kwanza, kuwepo kwa tuzo maana yake tayari kuna ushindani, kwamba kuna watu wanashindana, na ushindani siku zote unaleta, unaimarisha ama unafanya mabadiliko katika swala zima la ubora. Lakini ushindani pia unasaidia kwenye swala la creativity, ubunifu, kwa sababu mnaposhindana kila mtu anakuja na mawazo yake na kila mtu anakuja na engo tofauti ya kitu gani anataka kukifanya ili kuweza kukieleza jamii. Kwa hiyo na uwepo wa tuzo ni sawasawa na kwamba mwanafunzi anakuwa yuko darasani anasoma, lakini mwisho wa siku lazima afanye mtihani, na ule mtihani ndio utatoa maksi kwamba anauelewa ama ufahamu kiasi gani katika kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo na sisi kuwepo kwa tuzo ni kwamba kunachangia pia, kama ni kipimo, tunajipimaje kama tunakuwa? Tunajipima kwamba tunakuwa kwa kuwepo na tuzo. Tuzo zinapokuwepo zinaainisha au zinaeleza kwamba tasnia inakuwa kwa kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo niseme tu kwamba lakini kingine kwenye tuzo ni ongezeko la thamani. Industry inaongezeka thamani kwa kuwepo kwa tuzo na matamasha ya filamu mbalimbali. Kwa hiyo tuzo ni uhai katika industry. Tuzo ni kitu cha msingi sana katika tasnia ya filamu. Na tuzo zinapaswa kuwa nyingi. Tuzo zinapaswa kuwa nyingi. Unaweza kuona kama wenzetu wana tuzo nyingi. Kwa hiyo uwepo wa tuzo nyingi kwanza kwa waandaaji ni changamoto kwao. Wanashindana katika kuandaa kitu chenye ubora. Kwa sababu ikiwepo tuzo moja tu, isipokuwepo nyingine ya pili, tunampimaje huyu kwamba maandalizi yake ya tuzo yake yalikuwa mazuri zaidi kuliko mwingine? Kwa hiyo pointi yangu ni nini? Tunahitaji wajitokeze wadau wengi katika industry hii waweze kuandaa tuzo za filamu, na tuzo zinapokuwa nyingi zinaleta motisha na kuonyesha uhai wa industry kwamba industry inakuwa na industry ina watu, na industry ina watu ikiwa maana ya watendaji, na ina watu ikiwa na maana ya wateja ama watazamaji wa kazi zetu. Kwa hiyo
Nini tutegemee kutoka kwenu kwa sasa hivi baada ya hizi tuzo?
baada ya hizi tuzo zitaleta chachu ama hamasa ya kuandaa tuzo zingine, kwa sababu watu wameona, wamefurahia. Nishukuru mapokeo ya Watanzania yamekuwa makubwa mno. Watu zaidi ya 2000 wameingia ndani, zaidi ya watu 2000. Kwa hiyo unaweza kuona matokeo ya hizi tuzo, jinsi mapokeo ya hizi tuzo kwamba kuwepo kwenye event ya watu zaidi ya watu 2000 wakaja wakakaa kuanzia saa 1 mpaka saa muda huu umeenda sana. Hiyo nayo ni moja ya mafanikio kwamba Watanzania sasa wameanza kuthamini kazi zinazofanywa na Watanzania wenzao.